Kilikuwa kizuri. Hapo tu, au ni hapo tunavuka kwenye 10M.
Siwezi kusema figure, lakini ninachoweza kusema ni kwamba ni tofauti na jinsi ambavyo nakuwa nimelipwa kwenye engagement na mahari zingine ambazo nimewahi kulipwa. Yeah, ni tofauti kusema kweli, na nimefurahi pia kwamba watu wameweza kunifikiria mimi kufanya event, kwa sababu sio tu about the money ambayo unapata, lakini experience unayoipata kuhandle event ya namna ile ambayo ina watu wengi, watu tofauti tofauti, kwa kweli ni very good experience. Lakini pia kudeal na mastaa, kwa kweli ni tofauti, lazima niseme ni tofauti sana. Yeah, na lazima of course nilikuja prepared hata mimi kiakili kwamba vitu vinaweza visiende programmed on time na vitu kama hivyo. Alafu pia unajua, mpaka kwanza mpaka umfikie uongee na Hamisa yeye mwenyewe. Hapa katikati unakuwa unaongea na watu wengi sana mpaka umfikie yeye, you understand? Kwa hiyo kuna hiyo pia ambayo pia sometimes inaleta some delays, inaleta pia some confusion hapo katikati. Lakini kuna wale watu, inategemea nani unampa kama event planner wako. Yaani Martin Kadinda yule kaka nampa maua yake, yuko vizuri. Alafu mimi na yeye tuliendana vizuri sana. Uzuri pia ninachopenda ni kwamba unajua ile engagement ilikuwa lazima ifanyike wakati wa